Yameendelea kuwa na malalamiko na kero nyingi sana za wananchi, hususan zinazohusu masuala ya migogoro ya ardhi. Tunajua kwa sababu maeneo ya mjini kipande kidogo tu cha ardhi kina thamani kubwa sana, lakini ipo migogoro ambayo inasababishwa na sisi wenyewe kama watendaji, kwa maana idara ya mipango miji. Kuna mambo ya double allocation, kipande kimoja amepewa Mzava, lakini kipande hicho hicho tena amepewa Mwakilema. Jambo hili sio la mwananchi wala sio kosa la mwananchi, ni sisi ambao ni wataalamu. Kwa hiyo kwa sababu tumeingia eneo hili, tutaendelea kulisisitiza tupunguze kero za wananchi, kwanza kwa kutumia utaalamu wetu kuhakikisha kwamba hatusababishi migogoro bali tunawasaidia wananchi. Lakini pia katika maeneo mbalimbali ambayo wananchi wameingiliana, kumekuwa na migogoro na wananchi wamekuwa na malalamiko, wanapofika katika ofisi zetu tuwasaidie kumaliza migogoro hiyo. Ndio maana wanakimbilia kwenye ofisi za mkurugenzi, kwa sababu wanajua kule wako wataalamu. Kwenda kwa mkuu wa wilaya hiyo ni rufaa tu kwamba hilo jambo sasa labda linahusu masuala mapana sana ya kiusalama, lakini yale yote ya kiutaalamu, kwa sababu mkurugenzi wenu mwenye wataalamu wa idara ya ardhi na mipango miji, hakikisheni mnashughulikia kikamilifu kero zao, wanapata utatuzi, na kama mtu hana haki aambiwe kwa maandishi kwamba bwana, kwa utaratibu wa kisheria haki hapa ipo kwako, kwa utaratibu wa kisheria hii haki ni kwako, na sio tu itajwe, ionekane haki imetendeka. Tukifanya hivyo tutakuwa kwa kweli tumemsaidia sana Mheshimiwa Rais. Wananchi wataishi kwa amani na utulivu kabisa, kwa sababu kero zile zitakuwa zimeondoka.
Watoto walikuwa wakitembea umbali mrefu kwenda kufuata masomo, lakini mama yule msikivu, mcha Mungu na mpenzi wa watu wanyonge akaamua kuwasogezea sekondari, na sekondari iko hapa karibu. Unaona watoto wetu wengi ni wadogo sana, ukiwaona walipaswa watembee kilomita zaidi ya 10 kwenda kufuata elimu ya sekondari, lakini sasa hivi elimu hiyo ipo hapa kwenye kata yao ya Bagamoyo.
Kwa hadi kukamilika kwa mradi huu kiasi cha shilingi milioni 98 kimetumika na mradi umekamilika kwa 100%. Mradi huu umesaidia sana kupunguza uhaba wa nyumba za walimu na kuongeza morali ya ufundishaji, kwani walimu watakuwa karibu na mazingira ya shule.